Mmetunukiwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kutambua utumishi wenu kama jinsi sifa zilivyosomwa hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Na wale wengine ambao tukupata nishani siku ya leo, tusikate tamaa. Tuna imani nishani zitakazofuata zitakuwa za kwenu. Tuchape kazi. Mheshimiwa Rais bado ataendelea kutupa nishani. Kati yenu mliotunukiwa, wapo waliopata nishani mbili, wapo waliopata nishani tatu, kulingana na sifa za kila mmoja. Lakini pia naomba niseme kitu muhimu katika masuala ya nishani. Swala la tabia, tabia njema, nidhamu pia linahusika katika wewe kutunukiwa nishani. Ujumbe huu una maana gani? Maana ujumbe huu ni kwamba tudumishe nidhamu. Katika mwaka 23/24 kuishia mwezi Aprili, tulipata mito ambayo tulihudhuria 3,000, mito ya majanga ya moto na uokoaji. Majanga hayo ya moto kama hayangedhibitiwa basi yangeweza kuleta athari kubwa sana. Lakini tunashukuru tulijitahidi kwa kadri tulivyoweza kuhakikisha kwamba madhara makubwa hayatokei. Na kwa upande wa uokoaji, mnafahamu mwaka huu tulikuwa na mvua kubwa za El Nino. Katika mvua hizo tulifanya shughuli kubwa ya uokoaji. Mafia, Rufiji, Morogoro, sote tunafahamu. Upande wa ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto, tumekagua maeneo 68,000 ambao ni sawa na asilimia 83 hadi kufikia Aprili 23, 24. Na kwa upande wa usomaji wa ramani zilizopitishwa zilikuwa 2,200. Maafisa wakaguzi na askari. Takwimu hizi zinaashiria nini? Takwimu hizi zinaonyesha kwamba bado tunahitaji kufanya kazi zaidi ya hapo, kwa sababu takwimu hizi bado ziko chini. Tukikagua vizuri kinga na tahadhari ya moto, itatufanya sisi tupunguze kuhudhuria kwenye majanga ya moto, kwa sababu ukaguzi utakuwa umefanyika. Ukaguzi kwetu tunauona ni chanjo, itatuepusha na shughuli ya kuzima moto kwa sababu maeneo yamekaguliwa vizuri na ramani zimepitishwa ipasavyo.
Niwaombe na niwatake waliovishwa nishani leo wakawe mabalozi wema wazuri kwa wengine. Aidha, niwatake sana kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyopo katika utekelezaji wa majukumu yetu ili kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi wetu. Jeshi la Zimamoto linafanya kazi kubwa, lakini serikali yetu pia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kufanya kazi kubwa. Imechukua hatua mbalimbali za kuboresha majeshi yetu yote ya ulinzi na usalama, ikiwemo jeshi la zimamoto na uokoaji. Hatua nyingi na kubwa zimefanywa, ikiwa ni pamoja na kuboresha maslahi yetu, ikiwa ni pamoja na upandishaji vyeo, lakini pia kuboresha vifaa vya utendaji kazi. Kwa hiyo nichukue nafasi kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya. Anafanya kazi kubwa si tu kwa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kwa sekta mbalimbali za jamii ili kuwaletea wananchi maendeleo, kutoa huduma zilizo bora.
Kamishna Jenerali hapa ametueleza kwamba nishani hizi Zinatolewa kwa askari walioonyesha nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo ina maana kwamba nisisitize tu kwamba askari wote wa Jeshi la Zimamoto Tanzania, ina maana kwamba tujenge nidhamu pale tunapopewa maelekezo na viongozi wetu pamoja na sheria, kanuni na taratibu zinavyotuongoza.
Nichukue rai kwa nafasi hii kuwataka wananchi kutumia namba za dharura Jeshi la Zimamoto na Uokoaji 114 kwa wakati sahihi na kwa matumizi sahihi. Mara nyingi mtu anapopata tatizo utakuta wengine wanapiga simu waandishi wa habari, mwingine anapiga simu kwa mimi, mtu anapiga simu mimi binafsi kwa sababu ananifahamu na namba yangu ya simu, baada ya kupiga simu kwenye namba za dharura ya kituoni.